Njoo, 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 njoo. Tembeni, tembeni.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Ndugu zangu wapendwa, waumini wa parokia Mwenge, wageni mlio na wote mlioko hapa, tumekusanya leo kwanza wiki kuu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kumbukumbu ya wokovu wetu, mateso, kifo na ufufuko wake. Hii Jumapili ya Matawi, kuingia Yesu hekaluni ili kuanza historia ya wokovu wetu. Tunafurahi sana kuwa nasi mkuhani mkuu Mwadhama Polycarp Kadrinali Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, pamoja na katibu wake Padre Frank Kavangu. Daima amwachi baba, hongera sana Mwadhama, karibu kwetu hapo nyumbani kwako, na ujisikie kweli nyumbani kwa watu wa Mwenge mwenye moyo safi usio na hila.
Naomba tuongezee ibada hii.
Ndugu wapendwa, baada ya kujiandaa mioyo yetu tangu mwanzo wa Kwaresma kwa njia ya toba na matendo ya mapendo, tunakusanyika leo hii ili tuanze kumbukumbu pamoja na kanisa zima la fumbo la Pasaka ya Bwana wetu, yaani mateso na ufufuko wake, alipoingia katika mji wake wa Yerusalemu ili alitimize. Kwa hiyo tumfuate Bwana wetu tukifanya kwa imani yote na uchaji kumbukumbu ya lile tendo lake lenye kuleta wokovu la kuingia Yerusalemu, ili baada ya kushiriki msalaba kwa neema yake tushiriki pia ufufuko wake na uzima wake. Tuombe. Na Mungu Mwenyezi wa milele, uyatakatifuze matawi haya kwa baraka yako, ili sisi tunaomfuata Kristo Mfalme kwa shangwe tupate kuifikia Yerusalemu ya milele kwa njia yake, anaishi na kutawala milele na milele.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo
La Injili takatifu
ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, e Bwana.
Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni, Bwana ana haja nao, na mara hiyo atawapeleka. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru, wakamleta yule punda na mwanapunda, wakawaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake.
Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Neno la Bwana. Haya, ndugu wapendwa, tuwaige makutano waliomshangilia Yesu na tuandamane kwa amani.
Eti utaratibu wa maandamano. Msalaba, msalaba.
Utaratibu taratibu. Taanza mishumaa miwili katikati, na utaanza na mchetezo, mishumaa miwili, msalaba, na baadaye watafuata wanakwaya. Baada ya wanakwaya watafuata waamini. Baada ya waamini watafuata watoto wa vipapa, na baadaye tutafuata sisi mapadre, na baadaye kundi linalofuata.
Hosana, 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 Ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Wewe ndiwe mfalme mkuu wa Israeli, ni mwana mtukufu. Hosana, Hosana,